Ibraah ameachia video ya wimbo ambao unaitwa Addiction aliyomshirikisha Harmonize. Huu ni wimbo ambao aliutoa kipindi kile kabla ya kwenda kwao Mtwara ambako alikuwa na homecoming. So ni kama wiki tatu zimepita tangu audio itoke, na kama umetembelea kwenye YouTube channel yake utagundua kwamba imefikisha views zaidi ya 300,000, zinakaribia 400,000 hapo. Sasa video imetoka muda mfupi uliopita na video hii ipo kwenye YouTube channel ya kwake Ibraah. Harmonize kama kawaida ameshirikishwa, yupo humu ndani. Kuna vitu vingi ambavyo kiukweli vitakufurahisha sana kwenye hii video, lakini mbali na kuwa kuna vitu vingi vizuri humu ndani, kuna vichache ambavyo nitavizungumza hapa na kiukweli wametisha sana kuamua kuviweka ama kuvionyesha kwenye hii video. Kwanza, jambo la kuwatumia wachekeshaji MASELE pamoja na KOBELO. KOBELO huyu wengi wamemfahamu kupitia series ya Binadamu na Maneno ya Kuambiwa kama sijakosea, lakini pia yupo mkongwe wa muda mrefu sana MASELE. Wengi ambao mlifuatilia movie za zamani za wachekeshaji, basi MASELE ni maarufu sana. Alikuwa anaigiza kwa staili yake ile ya ulevi, na kuna wengi walikuwa wanaamini kama jamaa ni mlevi kweli. Kwa sisi ambao tumekuwa tukimtazama MASELE tuliamini kwamba jamaa ni mlevi sana, na alikuwa anapatia ama anatisha sana kwenye upande huu wa kuigiza kama mlevi. Kiufupi yeye ndo alioanzisha haya maswala ya kuigiza kama mlevi. Kwenye movie zote ambazo umemuona MASELE amecheza, basi lazima anacheza kama mlevi. So wamewakutanisha walevi wawili humu kwa sababu KOBELO naye anaigiza hivyo hivyo kama mlevi. Kwa hiyo wameamua kumchukua KOBELO ambaye huyu ni mwigizaji aliyeibuka miaka hivi karibuni na kumweka na MASELE ambaye wa muda mrefu. MASELE hajaonekana, sijamuona kwenye movies kwa hivi karibuni kwa sababu sio miongoni mwa waigizaji ambao wanaonekana sana sasa hivi. Maybe kuna project ambazo anazifanya labda hazijapata nafasi kubwa zaidi, lakini naweza kusema ni waigizaji ambao kwa sasa hawasikiki sana kama ambavyo ilikuwa zamani. So wamewachukua wote wawili na kuwatumia kwenye hii video, ukielewa kwamba ulevi ni pombe na wimbo wenyewe Addiction unahusu masuala ya pombe, kwamba nimelewa na nini na enjoy maisha yangu. Kwa hiyo wamewachukua KOBELO na MASELE wameweka kwenye video moja. Utacheka sana kiukweli ukitazama hii video namna ambavyo MASELE na KOBELO wameigiza humo ndani. Lakini kitu kingine, mwanzoni kabisa mwa video inavyoanza ni kama wamekaa kwenye benchi hivi, KOBELO amekaa kushoto, MASELE yupo kulia, na pembeni kuna watu wengine, lakini kuna lita zile ambazo zinatumiwa kunywea pombe za kawaida, hizi pombe za kienyeji tunasema. Kwa wale wanywaji wa mbege wataelewa hiki ninachokizungumzia, vile vikombe vikubwa ambavyo tunaita lita, zile za lita moja. Mbege, kuna wanywa common, aina za pombe ambazo nakutajia of course kwa waliokaa Tanzania watakuwa wanaelewa aina hizi pombe. Mbege, common, kuna ulanzi wanaita na aina tofauti tofauti, au sio? So hizo lita zimetumika humu ndani, ama hivyo vikombe vikubwa ambavyo vimekuwa vikitumiwa na watu kunywea pombe hizi za kienyeji vimeonekana humu kwenye hii video. Kwa hiyo MASELE hapo amekaa kwenye bench na KOBELO yupo kwenye bench pia. Wamekaa, unajua bench ukikaa huku na huku watu wawili, mwingine anakaa kushoto mwingine kulia. Kwa hiyo mmoja akinyanyuka tu bila kumwambia mwenzake, basi mwenzie anaweza kadondoka. Hicho kitu kimeonekana mwanzoni kabisa mwa video. MASELE ni kama anaondoka hivi, unajua tena ameshalewa, na KOBELO kabaki kakalia hilo bench, anakuja kudondoka. Kuna chupa zingine pembeni zinaanguka na nini. So ni mwanzoni kabisa mwa video ambapo pata kufanya ucheke sana, lakini ukiendelea pia kuona uigizaji wao mpaka mwishoni mwa video utaenjoy sana. So niseme tu hongera kwao Harmonize pamoja na IBRAAH mwenyewe kuamua kuwatumia MASELE, kwanza kumrejesha MASELE ambaye wengi hatujamuona kwa muda mrefu sana akionekana sana. Lakini pia kumtumia na KOBELO. KOBELO ameshaonekana pia kwenye ile video ya Attitude ambayo Harmonize aliyoshirikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba. Kitu kingine ambacho nimekisema hapa ni matumizi ya hivyo vikombe. Ni kama wameturudisha nyuma, ku throwback, kwa kukumbuka wazee wetu kipindi hicho. Of course bado vinatumika mpaka sasa, lakini kwa sisi tumekuwa tukiona wazee wetu wakinywa kwenye hizo lita, wanaita lita za plastiki hivi kubwa zinanywewa pombe za kienyeji. So ni kama wameturudisha na kuonyesha yale maisha ya kawaida kabisa ambayo wanaishi wale watu wa kipato cha kawaida, na pengine wangeamua kuweka ma Hennessy humo, mabia yale ya bei ghali na nini, whisky na vitu vingine, lakini wameamua kurudisha kule nyuma kabisa ama mtaani kabisa ambako watu wenye kipato cha kawaida wakiwa wanataka kulewa basi kuna pombe ambazo huwa wanazinywa, au sio? So ni kitu kingine kikubwa sana ambacho kiukweli nimekipenda kutoka kwenye hii video Addiction ya kwake IBRAAH akimshirikisha Harmonize. Harmonize ameperform vizuri sana humu pia.
na ile style yake ya kukohoa na nini, unaelewa tena, imekuwa ikitumika ama amekuwa akiitumia ni kama saini yake sasa hivi kwenye ngoma zake nyingi. Mwanzoni lazima ataanza kwa kukohoa na kuna maneno fulani yanayoongea na nini. Ibraah pia ameweza kuperform vizuri na hawajatumia locations nyingi sana kwenye hii video, ni maeneo machache sana ambayo utayaona humo, lakini asilimia kubwa message ambayo inatoka hapa ni namna ambavyo watu wale wa kawaida kabisa wanaenjoy, hawataki stress kwa kunywa pombe, kupoteza mawazo na kuishi maisha yao, au sio? So ndo hicho ambacho nadhani walikuwa wanataka kiweze kufahamika na kuwakilisha jamii ile ambayo inaishi maisha ya kawaida sana mtaani huko. Nadhani kwa wale ambao wameshakulia kwenye maisha kama haya ambayo ni asilimia kubwa sana ya Watanzania wengi wamepitia huko, basi watakuwa wanakumbuka mengi. Inawezekana pengine sasa hivi ni watu wazima, kwa hiyo mkiangalia hivi labda sasa hivi mmebadilisha maisha, hamuishi tena haya maisha, kuna memories ambazo mnazipata baada ya kuangalia video hii Addiction. Anyway, najua pia na wewe utakuwa umetazama. Kama hujatazama, ipo kwenye YouTube channel ya kwake Ibraah. Ukitaka kutazama unaweza kwenda kuitazama huko, na pengine utakuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na video hii kwa kile ambacho kimekuvutia. Ni ngoma fulani ya mapiano. Ibraah kwa mara ya kwanza tunamsikia kwenye muziki wa aina hii. Harmonize ameshasikika akifanya ngoma kama Anajikosha, Sanda Kalawe, Teacher na zinginezo za aina hii ya mapiano. Producer ambaye ameshiriki katika kutengeneza ngoma hii ni Moko na video imeongozwa na Redshot. Kwa hiyo kila kitu kimekaa on point. Producer Moko nafahamu amefanya hits nyingi sana na humu pia ameweza kufanya vizuri. Na Redshot nao wamekuwa wakifanya videos nyingi sana na zote zinakuwa ni kali. Hata video hii pia wameweza kutisha. Nadhani ni video ambayo imeweza kuendana na idea ya wimbo wenyewe ulivyo, Addiction. Harmonize kwenye verse yake ukimsikiliza anaimba kwamba yeye ni mtu wa kuenjoy bia, pombe na mambo kama hayo. Ibraah naye mambo kama hayo hayo anaimba. So idea nzima ya wimbo ni kuhusiana na masuala ya kulewa, pombe na vitu vingine vya starehe. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments kama umeitazama? Kama hujaitazama unaweza kaenda na ukaniletea hapa mrejesho wako, nini ambacho umekipenda. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.